Big nabii.
I'm a mighty prophet, no problem.
Hakuna shida, hatuna lazima na big nabii.
We are not in need of your title.
Nimeshakuwa apostle.
I'm apostle.
Maana ya apostle ni nini?
What is the meaning of apostle?
Nimeshakuwa bishop.
I'm a bishop.
Kwa nini tunaenda kwa majina makubwa?
Why do we go to titles?
Vumilia.
Persevere.
Kazi Mungu ameweka ndani mwako ndiyo itaongea.
The work God has placed in you is the one that will speak on your behalf. Amen.
Amen.
Umezaliwa jana, unataka upite wale waliokutangulia.
You are born yesterday. You want to pass those who are before you.
Vumilia.
Be patient.
Amen.
Hii kazi hii acha. Bwana, umeingia kanisa hii leo, acha kimbelembele, vumilia.
You have entered in this church today. Wait.
Kuna watu walitoa kukuliko
There are people who give more than you.
Amen.
na wajulikane na watajwe, lakini wewe ukitoa unataka utaje jina.
They are not known by an mention. But when you give, you want to be mentioned.
Vumilia.
Wait.
Amen.
Hey, nani amekubali?
Amen.
Mungu akupa neema kidogo ya kuomba dakika 30.
May God give you little grace to pray for 30 minutes.
Umetoka kuitwa mwombezi, umekuwa sasa nabii.
You are called an intercessor. Now you are becoming a prophet, sir.
Hii kanisa hii mimi ndio naonaka. Zaidi kama uko na ndoto, unaona ndoto na inatimilika.
Especially when you have dreams. You dream and it comes to pass.
Pastor Dudu anakiona. Vumilia.
Wait.
Amen.
Vumilia.
Wait. Be patient.
Amen.
Kabla ufike mahali hapa, Mungu akupe ile ndoto.
Before you reach here, may God give you that dream.
Kuna
There are people.
watu wako hapa wanatoa ndoto na inatimilika, hawajawahi kutajwa.
There are people before you. They are here who are giving out dreams and it comes to pass. They are not mentioned yet.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Amen.
Acha ndoa yangu, wataona.
My marriage, they will see.
Wataona nini? Si ni yako.
What can they see? It's yours.
Hata kama umefanya umechukuliwa kwa ndege, si ni yako.
It is your marriage.
Wanani wataona?
Who will see?
Hapana, usitafute watu waone, tafuta Mungu aone.
No. Don't wait for people to see. Seek the Lord and allow the Lord to see.
Amen.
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 Vumilia.
Wait.
Heri fanya ndoa ubebe kwa wheelbarrow kuliko upande kwa Prado, kesho utupwe kama kifurushi ya sukuma.
It's better you have a marriage.
Amen.
Sukuma iko sawa wakati iko unamimiwa maji, mkiache ikipita pepo jioni, kesho inatupwa. Wingi wametupwa, si wako hapa wametupwa. Ulikuwa sawa, ulikuwa sawa, ulipozaa katoto kamoja ukaachwa, ukaachwa.
You used to be okay. You're okay. When you had the firstborn, you are left. You are left.
Vumilia, vumilia.
Wait.
Hata
Amen.
Wait and be patient.
akikuja na maneno mazuri, vumilia.
Even if he comes with sweet words, wait.
Utampinga shetani na ataenda na jaribu yake,
You will oppose the devil and will run away. A
Amen.
atatoroka na maneno yake, atakimbia.
temptation will run away. With this word, will run away.
Hey, piga makofi mazuri.
Amen. Clap to Jesus.
Amen.
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
Amen.
Sitaachilia fire leo.
I cannot release fire today.
Si ninaenda vizuri? Okay, endelee. Endelee.
Mkichukuliana na kusamehana.
Tufanye nini? Tuchukuliane udhaifu.
Amen.
Ukiona mwenzako ako hapa na udhaifu wake, wapendwa, msimuongelee, msimuongelee, muombeye.
If you see your fellow is here with his weakness, brethren, don't speak about that person. Don't speak about that person. Pray for them.
Wapendwa, tunashiriki kanisa moja, tumezaliwa tumbo moja, tunaishi plot moja, tuchukuliane.
We are in one church. We are born from one womb. We are living in one place. Let us carry one another's burden.
Kama umebarikiwa ni wakati wako.
If you are blessed, it's your season. Oh yes.
Angalia,
Now look.
ukiona mtu amebarikiwa, hata huko kanisani, ukiona unapitia machungu, watu wamekuacha, usikasirika.
If you see somebody is blessed, even if you are in church, if you see you are facing bitterness, people have left you, don't be angry with them.
Ha? Usikasirika.
Don't be angry.
Heri watu wakuache, kwa sababu watu wakikusaidia wataongea.
It's better allow them to leave you, because if people will help you, they'll speak it out.
Aha. Wanafunzi waliacha Yesu, Mungu aliacha Yesu,
The disciple left Jesus. God left Jesus alone.
na Yesu hakuacha kuomba, kapaza sauti, Baba, mbona umeniacha?
And Jesus never ceased to pray. He shouted, Father, why are you forsaking me?
Yesu akaomba, Baba, mbona umeniacha?
Jesus prayed, Father, why are you forsaking me?
Ili wache na watu, ili wache na Pastor Dudu, ili wache na mama kanisa, ili wache na kiongozi, lakini Mungu wako asikuache.
It's better people to leave you. It's better pastor to leave you. It's better people to leave you. It's better leaders to leave you. But your God never to leave you. Amen.
Sikiliza, mtu ambaye unaweza kupenda na kuchukia wakati unainuliwa, yule anaokuongelea mabaya unapoinuliwa ndio mtu wa kuacha.
Now listen. Somebody who can love and hate again. The moment you are lifted, the one who speaks evil, when you are lifted, is the first person to leave. Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Wakati unainuliwa, yule anofurahia kuinuliwa kwako ndiye anakupenda, si yule anokusaidia wakati uko chini.
The moment you are lifted, the one who is happy the way you are lifted is the one who loves you, not the one who helps you the moment you are down.
Hapana, heri baki peke yako, kwa sababu maisha yako iko ndani ya Yesu.
It's better you remain alone, because your life is in Jesus Christ.
Yesu atakuja kukusaidia.
Jesus will come to help you.
Yesu atakuja kukupigania.
He will come to fight for you.
Maombi yako itakuokoa, maombi yako itakupigania.
Your prayer will deliver you. Your prayer will fight for you.
Daniel alikuwa peke yake, Daniel alikuwa peke yake, lakini maombi ya Daniel ikafunga simba meno yake.
Daniel was alone. Daniel was alone. But the prayer of Daniel,
Aya, ninakutabiria kwa jina la Yesu, maombi yako yanaenda kufunga njia yoyote ya aibu, ya umaskini, ya machungu, ya kupoteza iliyokuwa wazi.
it closed the tongue of the lion. I announce to you in the name of Jesus, your prayer is going to close away every way of shame, of poverty, of bitterness, of losing that was open.
Maombi haya ingie kati, ikupiganie, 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 ikupiganie njia yote ya mauti kwa familia yako.
This prayer to intervene, to fight for you, to fight for you, to fight for you, to fight for you, to fight for you. Any way of death in your family, this prayer to intervene, to intervene in the mighty name of Jesus.
Maombi haya ingie kati, ingie kati kwa jina la Yesu. Shout fire.
Amen. Sema moto.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Mpendwa, samehe waliokutendea mabaya.
Brethren, forgive those who did evil to you.
Ni silaha ya wateule wa Yesu.
It is a weapon of the saints of Jesus.
Wasamehe.
Forgive them.
Usipowasamehe, ukiwaweka kwa moyo, maombi yako shetani anaiba.
When you don't forgive them, when you place them in your heart, your prayer, the devil will steal from you.
Ndio kwa maana wengi leo ambaye wameumizwa hawaweze kuomba, hawaweze kuamini.
That's why many today who are hurted, they are unable to pray, unable to believe.
Hata hivi ninahubiri, haushike kitu,
The way I'm preaching now, you don't take hold of anything.
hata kuandika waandike, kwa sababu una machungu.
You are not even writing because you have bitterness in your heart.
Ukijaribu kuandika
When you try to write,
na unaandika ingine, umeshafika hiyo viwango.
you write something else. Have you reached to that level?
Kuliko kuandika 7, umeona umeandika 9, na imeenda.
Instead of writing 7, you write 9.
Haujai? Mwingine unafika kwake, anapita mlango ya kwake, ameingia kwa nyumba ya wenyewe. Mwenzangu samahani, unarudi tena kwa sababu gani? Kuna mtu amekuumiza. Amen.
Amen.
Uwasamehe, uwasamehe, usitembee nao kwa moyo.
Forgive them. Forgive them.
Ni shetani tu.
Don't carry them in your heart. That is the devil.
Hata ule aliyokufanyia mabaya sana, umejipata mwiyo hali wiko, uachilie aliyoiba, aliyoua, aliyobadilisha, aliyoharibu uhusiano wako, achana na wao.
The one who did evil to you. You have found yourself in that condition. Release them. Who stole, who killed, and changed, who destroyed your relationship. Leave them aside.
Nani anakubali kuwasamehe?
Who is ready to forgive today?
Aliyoharibu ndoa yako umsamehe.
Who destroyed your marriage, forgive that person.
Aliyoiba mume wako umsamehe.
Who took your husband, forgive that person.
Yesu anasema akiiba beba ingine umuongezee.
Jesus says, when he steals from you, carry the other one and add.
Ni kumaanisha kwamba umeiba mke wangu, ninakuachia, endelea, bora ninakuita, ninakuweka chini.
It means that you have stolen. I leave you, I continue with him or her. I'll call you and allow you to sit.
Oh mwenzangu, uko poa, hakuna shida.
Brethren, are you okay? No problem.
Hii kiatu nilikivaa, shida moja nimekuachia.
These shoes I used to wear. One problem. I'm leaving it to you.
Ya pili, huyu mke wangu anapendaka kula sana.
The second thing, my wife. He likes to eat so much.
Mwambie ule bwana, mwambie basi bahati nzuri mwende.
Tell that person, now, by good luck.
Amen. Acha kuweka kwa moyo, utakufa.
Don't carry people in your heart.
Acha. Siriku inamebeba mume wako.
It's like when you're taking your husband.
Tutapigana, mtapigana na nini?
You must fight.
Hauna nguvu.
You don't have power to fight.
Wengekuwa na nguvu, awengeiba moyo wa mume wako.
If you are strong, they could not have taken away the heart of your husband.
Wengekuwa na nguvu, huyu mwanaume haingeibwa.
If you are strong, the husband could not have been stolen.
Kama umeibwa na una nguvu, achana, mwache.
If you are stolen, you don't have power.
Mume wako akikuja asubuhi,
If your husband comes in the morning,
amevua, amekula, ameshiba, Wamemtengeneza nywele kwa sababu Slay Queen hana mchezo.
he's wearing, has eaten, He's satisfied. His hair is combed.
Hana mchezo.
He doesn't joke.
Hana mazoea.
He does not operate in carnal.
Sisi ndoa yetu ya Kikristo iko mazoea.
The way we Christians, by good luck, you know my husband is saved.
Bahati nzuri unajua kwamba mume wangu ameokoka. Mazoea.
You become carnally.
Mazoea.
You are carnally.
Huyu mume akicheza nitaita papa.
If the husband jokes,
Mazoea. Lakini mimi nasikiaka. Nikisikia nikiwaka na kuwaka simba.
When I hear,
Amen.
Amen.
Hiyo nakwambia ukweli. Sibembelezwi.
I don't joke with people.
Anapokuja asubuhi, Slay Queen anamtengeneza.
When he comes in the morning, Slay Queen has made your husband to be smart.
Anamnunulia t-shirt ambayo wewe hakununua, longa ambayo hakununua, si yako.
He buy a t-shirt you never, a trouser which you never bought, not yours.
Ule mwanaume anapofika asubuhi, usimuulize ulilala wapi.
When he reaches in the morning, don't ask him where he slept.
Hii ni manukato gani? Kwa nini?
Which type of perfume is this?
Wewe mwekee maji yako, mtengeneze nguo zako, abadilishe na ya ndani, mwekee chakula, mayai, mchomee mayai.
Prepare your clothes for him to change from innerwear. Serve him food, eggs.
Lakini kama hauna na neno hawezi kufanya, hawezi kufanya, hawezi kufanya.
If you don't have the word, you cannot do that. You can't.
Mwambie basi kapa tukule.
Tell him, sit and we eat.
Oh, nimeshiba. Hapana. Ulilala kwa kazi, umekuja na njaa.
You slept in it. You have come here when you're hungry.
Kula. Usiseme ulitoka kwa mwanamke.
You must eat.
Wewe ndio mwanamke unique.
You are the woman.
Wewe ni wa pekee.
You are the unique woman. Oh, yes.
Kuna ule dada atafanya hii kitu. Jaribu leo.
Can any sister apply this?
Jaribu leo.
Try this.
Jaribu leo.
Try it today.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Endelee, sitagusa hiyo. Nimeruka hiyo, ninaona watu wanasema papa, ingekuwa wewe ungesema nini? Sasa mimi sijui ningesema nini, nitasema vile wewe umesema. Endelea.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo,
Aha. Tujivike upendo.
ndio kifungo cha ukamilifu.
Let us wear up.
Haleluya.
Amen.
Amupigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Zaidi ya haya yote, silaha ambayo tunaweza kumpinga shetani anatoroka ni upendo.
More than all this, the weapon which we can oppose the devil and run is love.
Unampenda Mungu?
Do you love the Lord?
Mpendwa, ninampenda Mungu wakati wote.
Brethren, I love the Lord in every season.
Wakati wote.
Every season.
Wakati ya kuinuliwa penda Mungu.
The time of my lifting, the time of my lowering, the time of despisement, love the Lord.
Wakati ya kushushwa penda Mungu. Wakati ya kusahauliwa penda Mungu. Wakati ya kuachwa penda Mungu.
The time of forsaking, love the Lord.
Wakati ya magonjwa penda Mungu.
Time of sickness, love the Lord.
Wakati ya umaskini penda Mungu.
Time of poverty, love the Lord.
Wakati ya njaa penda Mungu.
Time of anger, love the Lord.
Wakati ya kufisha penda Mungu.
Time of death, love the Lord.
Ya kusinzia maneno penda Mungu.
Of slander, love the Lord.
Mimi naviacha. Mimi nimeviacha.
I cannot continue with the works of God.
Mimi wanacheza na mimi.
They are joking with me.
Mimi naviacha. Amen.
Amen.
Usiache.
Don't leave the things of God.
Unaona wamenicheza.
They are joking with me.
Hii huduma nimeanza nayo mbali.
I started far with this ministry.
Sikuanzie hiyo kanisa. Wewe unajua wangapi wananifuata ili nianze kuimba?
You know how many are following me? For I to start worshiping.
Na viacha.
Amen.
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 Usiache.
Don't forsake the ministry.
Zidi kupenda Mungu.
Continue to love the Lord.
Unanenwa, ninamtumikia.
They speak ill about you, serve the Lord.
Wanakukataza usiimbe, lakini nakuja mazoezi.
They warn you never to worship, but you come for practice. Amen.
Si ndivyo?
Is it so?
Ninakuja wananyang'anya mic, lakini mazoezi nimekuja.
They snatched the microphone from my hand, but I'm in the practice.
Hapana, mimi ninamtumikia.
No, I'm serving the Lord. I serve the Lord.
Ninamtumikia.
Amen.
Nimeshawapa ushuhuda.
I've given you a testimony.
Mimi nimetoka safari, nimetayarishwa.
I was coming from journey. I was prepared.
Mchungaji utakuja kuhubiri.
You'll come to preach.
Ninapokuja nimefika saa 10, nikaoga saa 12, saa 1 niko kumadhabahu, nimeanza kuomba.
When I came, I reached at almost 4. I took shower and I prepared myself. At exactly 7, I was started praying.
Mungu, leta watu, ondoa roho ya uvivu, ya kawaida, walete wakuja kanisa, ondoa marafiki wanaotembeleana saa ya kwenda kanisa, ondoa hiyo vitu, makole yote inakuwa ya pesa saa ya kwenda kanisa, ondoa kwa jina la Yesu.
God, bring people. Take away the spirit of laziness, of carnality. Bring them to church. Take away friends who are visiting the time of church. Take away this thing. Every cause that the time of church, take it in the name of Jesus.
Nimeomba baada ya kumaliza saa ya kuhubiri, gari imekuja kwa sababu sina gari.
I prayed. After finishing prayer, the time of preaching, the car came. Because I don't have a car, they Brought for me a student who is a Sunday school teacher.
Nimeletwa mwanafunzi ambayo mwalimu wa Sunday school ndio wanakuja kuleta ya kwamba atahubiri.
He's the one they brought that will preach instead of me.
Wewe uko pale, umetembea usiku wote, umekuja umeomba, utafanya nini?
You are there. You have worked all the night. You came to pray. What can you do?
Acha nikuambie, kile mwanadamu anakupangia si kile Mungu anakupangia.
Let me tell you, what a man is planning for you, not what God is planning for.
Kile mwanadamu anakuongelea si kile Mungu anakuongelea.
What a man is speaking, not what God will speak.
Kile mwanadamu anakunenea si kile Mungu anakunenea.
What a woman will speak, not what God will speak.
Anokuwa mnyenyekevu, anopenda Mungu, Mungu atamuinua, Mungu atamubariki, Mungu atamuinua, Mungu atakubariki.
Whoever is humble, whoever loves the Lord, God will lift him. God will bless him. God will lift him. God will bless them. Amen.
Usiviache kwa sababu ya watu.
Don't forsake doing the ministry because of people.
Usiviache kwa sababu umekemewa.
Don't leave the ministry because they have rebuked.
Usiviache kwa sababu umedharauliwa.
Because you are despised.
Penda Mungu, penda Mungu, penda Mungu, penda Mungu, penda Mungu.
Love the Lord. Love the Lord. Love the Lord. Love the Lord. Love the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Nani amebarikiwa?
Amen. Who is blessed today?
Nani amebarikiwa?
Who is blessed?
Umeshika silaha ya shetani? Eh?
Can you remember the weapon of the devil?
Umeshika silaha ya Mungu?
Can you remember the armor of God?
Kwa hiyo ukivaa hizi silaha za Mungu, umempinga shetani kwa boma yako.
When you wear the armor of God, you'll be opposing the devil from your house. Amen.
Ukawaida.
Carnal.
Unajua vile shetani amefanya kazi? Weka mkono kwa kichwa.
Put your
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
hand in your head. Say, Lord Jesus,
ni connect
ni connect
niunganishe with your
na roho yako.
na roho yako.
spirit.
Mawazo yote
Every thought,
Mawazo yote
ninakataa.
I reject.
ninakataa.
Connection yote ya shetani
Connection yote shetani
Muunganisho wote, I reject.
ninakataa.
ninakataa.
Chombo chochote
Every vessel
Chombo chochote
wanachotumia
that they are using
wanachotumia kwa ajili
kwa ajili ya kuiba
in order to steal
ya kuiba
neno lako
your word
neno lako kwa
kwa maisha yangu,
in my life,
maisha yangu, connection yao
connection yao ninaikataa,
muunganisho, I reject.
ninaikataa,
ninaikataa,
I reject.
ninaikataa,
ninaikataa
I reject
ninaikataa kwa
kwa jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus.
jina la Yesu.
Amen.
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 Dakika hii tu silaha ya shetani imefanya kazi.
These few minutes, the weapon of the devil is operating.
Kawaida. Unajua vile umekaa kawaida, kama uko kwako, lakini uko nyumba ya Bwana kawaida.
The way you are sitting, you are carnal. It's like you are at your home, but you are in the house of God.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha hautarajie kitu.
It means you don't expect anything.
Sema ninakataa roho yote ya ukawaida, uchovu ninakataa, ninakataa mawazo ninakataa kwa jina la Yesu.
Say, I reject every spirit of carnal tiredness. I reject. I reject. Every thought, I reject. In the mighty name of Jesus.
Yule ako ndani ya Yesu Kristo, kwa ajili wewe kuwa mshindi, kuingia ndani ya Yesu Kristo, kujificha ndani ya Yesu Kristo,
The one who is in Jesus Christ, in order you to emerge a winner, to enter in Jesus Christ, to hide yourself in Jesus,
ni wakati unapopanda viwango.
is the moment you are raising your level.
Ukitumia hii silaha za Mungu ya kumalizia na upendo direct, utaingia viwango vya roho.
When you apply this weapon of God to end the love, you'll end in the spiritual level.
Amen.
Amen.
Ndipo utaingia viwango vya roho.
You'll end in the spiritual realm.
Usipokuwa na hiyo silaha, aweze kuwa kiroho.
When you are not with this weapon, you cannot be spiritually.
Hawezi.
You can't.
Usitudanganye.
Don't lie to us. You can't.
Hawezi. Ndio kwa maana ndoto inapotea.
That's why dreams is lost.
Ndio kwa maana hauna maono.
That's why you don't have a vision.
Ndio kwa maana unatumia nguvu.
That's why you are applying your force.
Lakini mtu anaokuwa kiroho atumie nguvu.
But somebody spiritual never apply forces.
Mungu.
God.
15 inasema,
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
sema ninapokea amani.
Say, I receive peace.
Ninapokea amani.
Kama uliingia hapa na wachungu, ninakutabiria amani.
If you entered here with bitterness, I announce to you peace.
Amen.
Aya, wale wamesema amen wapokee.
Those who have said amen to
Amen.
Kama uliingia hapa na machungu,
receive. If you entered here with
Amen.
pokea amani.
bitterness, receive peace.
Amen.
Pokea amani
Receive peace.
Amen.
ndani ya Yesu Kristo.
In Jesus Christ,
Amen.
Pokea amani.
receive peace.
Amen.
Aha.
Amen.
Tena iwe ni watu wa shukrani.
Amen.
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 Tushukuru Mungu.
Let us be thankful to the Lord.
Angalia uhai ambaye Mungu amekupa imezidi madola.
The life God has given unto you has exceeded many money.
Kuna mtu mmoja ako na kansa.
There is one person who is having a cancerous condition, throat cancer that is.
Kansa ambaye kwa shingo akuli na ana mali, magari imewekwa, manyumba zimejengwa.
He never eats and is wealthy. There are cars there. Has built many houses.
Shida moja, ako na magorofa 3, ako na magari 4, ako na pesa kwa bank, lakini hajawahi kununulia Mungu
One problem, he has many flats, 4 cars, money in the bank account, but he has never bought the Lord.
hata plot ya kwamba hii ni ya Mungu.
Even a plot to this for the Lord.
Hapana.
No.
Hiyo mseme amen.
You don't say amen.
Hiyo hamwezi useme amen.
You cannot say amen.
Kila mtu anang'ang'ana.
Everybody is struggling.
Acha nitafute plot yangu.
Let me look for my own plot.
Acha watoto wangu niwaachie urithi.
Let leave an inheritance to my children.
Nijenge. Amen.
Amen.
Lakini Mungu hakuna.
But God, hide your children in Jesus.
Ficha watoto wako ndani ya Mungu. Ficha business yako ndani ya Mungu.
Hide your business in Jesus.
Anompenda Mungu anamtumikia na nguvu zake na mali zake na chochote kilicho chake ni kwa utukufu wa Bwana.
Whoever loves the Lord, he serves with the power, his wealth, and whatever is his, for the glory of the Lord.
Wewe uko wa maana sana kuliko yule aliyofanya jina na hatuko naye leo.
You are so important. More the one who made a name, and you are not together. Amen.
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 Tumshukuru Mungu.
Let us thank the Lord.
Tunamshukuru kwa mazuri, tunamshukuru kwa mabaya.
We thank him in good season and we thank him in evil season.
Asante Mungu kwa kunikubali, kuniingiza katika hiyo jaribu.
We say thank you, Lord, to accept me, to take me to this temptation.
Pamoja na wewe mimi nitatoka mshindi.
Together with you, I'll emerge a winner.
Sitakuacha, sitapungukiwa na chochote, sitarudi nyuma, nitazidi kukutumikia.
I'll never leave you. I'll never forsake you. I'll never backslide. I'll continue to serve you.
Halo, ndio wale unaona wanajaribia, lakini hawacha Mungu, hawacha maombi, hawacha mafungo, hawacha kukesha.
Amen. Amen. These are the ones who are tempted but never forsake the Lord. Never forsake to pray. Never forsake fasting. Never forsake watching night.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus, clap to Jesus.
Warumi 8:9-11.
Romans 8, 9 to 11.
Warumi 8:9-11.
Romans chapter 8, verse 9 to 11.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari ndogo wa 9 hadi 11. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Hallelujah. Amen.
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 Kwa sababu vita tunavyo si vya mwili na damu.
The battle that we have is not for the flesh and blood.
Kwa hiyo adui anapokuja anashika vitu vya mwili.
When the enemy comes, he holds the things of the flesh.
Pesa, kazi, ndoa, watoto.
Money, job, marriage, children.
Hiyo yote ni faida ya mwili, kwa sababu ni vitu vinavyoonekana na watu.
All these are the benefit of the body. Because there are things which are seen by men.
Lakini sisi tunaovua silaha za Mungu, inatakiwa tukikua kiroho, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu.
But we who wear the armor of God, no. We are supposed, when you are spiritually, the Spirit of God dwells in us, you never follow the flesh.
Ninyi amfuate mwili, bali mwaifuata roho.
You follow the Spirit.
Kwa hiyo sisi hatuongozwe na vitu, hatuongozwe na dunia, hatuongozwe na wakati, hatuongozwe na president, hatuongozwe na finance, lakini tunaongozwa na Mungu.
We are not led by the things. We are not led by the world. We are not led with the season. We are not led with the president. We are not led by finance, but we are led by God Himself. Amen.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyu si wake, una roho gani?
It's not his. Which spirit do you have?
Kwa hiyo kuitwa mwana wa Mungu inatakiwa kuvaa silaha za Mungu.
To be called a son of God, you are supposed to wear the armor of God. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unampinga shetani.
You oppose the devil.
Kama uko wa Mungu utaamini leo na utampinga shetani.
If you are God's, you will believe today, and you will oppose the devil.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akikaa ndani yetu,
When Jesus dwells in you,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
mili imekufa, kwa sababu shetani anatafuta mlango ya kuingia.
your body is dead. Because the devil is looking for a door to enter.
Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Haleluya.
Amen.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Haleluya. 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 Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
vita vyote
every battle
vita vyote
vilivyovunja moyo wangu,
that broke my heart,
vilivyovunja moyo wangu,
vilivyovunja mwili wangu,
that broke my
vilivyovunja mwili
mawazo
body, my
wangu, mawazo
yangu,
thoughts,
yangu, leo
leo kupitia neno hili
today, through this word,
kupitia neno hili ninavua
ninavua silaha ambayo ni
I'm wearing the weapon,
silaha ambayo
upendo,
which is love,
ni upendo, uvumilivu,
uvumilivu, Haki, ukweli, unyenyekevu, utiifu kwa maisha yangu.
perseverance, Righteousness, truth, humbleness, and obedience in my life. I oppose the works of the devil.
Ninapinga kazi ya shetani, ninapinga yale ya shetani, ninapinga kazi ya shetani aliyofanya kwa maisha yangu.
I oppose the works of the devil. I oppose the works of the devil. What he did in my life.
Leo ninapokea amani, leo ninapokea ushindi, leo ninafunguliwa, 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 ninarejeshwa, ninarejeshwa vilivyo vyangu, huwa narejesha amani yangu, huwa narejesha.
Today, I receive peace. Today, I receive victory. Today, I'm delivered. I'm delivered. I'm delivered. I'm restored. I'm restored. Whatever is mine is restored. My peace is restored.
Leo mimi ni mshindi, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Today, I'm more than a conqueror. I'm more than conqueror. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Aliyoiba mawazo yangu, imani yangu, huduma yangu, anarejesha, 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 anarejesha.
Who stole my thoughts, my faith, my ministry is restoring, is restoring, is restoring, is restoring, is restoring.
Wacha walioingia, waliobadilisha, leo kazi yao imeharibika, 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 imeharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wizard who entered to change today, their work is destroyed, is destroyed, is destroyed, is destroyed. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Aliyoiba mawazo yangu, aliyoiba imani yangu, leo, leo inarejeshwa, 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 inarejeshwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Who stole my thoughts, destroyed my faith, today, today, is restored, is restored, is restored, is restored, is restored, is restored, is restored. In the name of Jesus, in the name of in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Aliyoiba maono yangu, aliyoiba ndoto yangu, anarejesha, anarejesha, anarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Who stole my vision? Who stole my dream? They are restored, they are restored, they are restored. In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Aliyoiba mume wangu, anarejesha, anarejesha, anarejesha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Who stole my husband? They are restoring, they are restoring back, they are restoring back. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Amen. Amen.
Amen.
Amini.
Just believe.
Haya maombi tunafanya katika vita.
The prayer we are praying. Through battle,
Kwa hiyo tutakuwa na maombi.
we'll be having a prayer.
Sikiliza.
Listen.
Kwa watu ambao walioweka maisha yao kwa nyumba ya Bwana.
To the people who put their life in the temple of God.
Anna alipata kitu unique, mtoto unique, mtoto wa pekee, mtoto wa pekee.
And received something unique, a unique child, a unique child.
Kwa sababu gani?
Why?
Alimpata kwa maombi nyumba ya Bwana.
He got him through prayer in the house of God.
Mtoto wake ndiye aliyopaka wafalme mafuta ili wakubalika.
His child is the one who anointed kings for them to be accepted.
Ni kumaanisha kwamba Samuel alipozaliwa ni jibu ya madhabahu, lakini Samuel hakutembea, hakufanya huduma katika madhabahu, lakini yeye alienda milimani.
It means that Samuel, when he was born, is an answer to the altar, but Samuel never walked, never did a ministry in the altar, but he went to the mountain.
Ni kumaanisha kwamba kitu chochote kinacholeta kwa madhabahu ni tofauti, ni tofauti.
It means that whatever that is brought to the altar is different. It's different.
Chochote unachopokea